Bado muda haujaisha bana, bado nina nafasi kubwa sana ya kukwambia Happy New Year 2023. Najua mengi sana tumeyapitia kwenye mwaka wa 2022, lakini tuna mengi ambayo tunayatarajia makubwa na mazuri zaidi kwa mwaka 2023 kwa kila nyanja, iwe ni muziki, iwe ni movie, iwe ni mpira, kila kitu tunatarajia kitakuwa sawa sana. Sasa bana, kwa upande wa muziki kidogo imekuwa ni ngumu sana kwa watu wake kukubali kuyaacha mambo ya mwaka 2022 yapite hivi hivi. Wanaona haiwezekani bana. Wameamua kuja nayo, na moja kati ya jambo ambalo limebebwa kutoka 2022 kuja mwaka 2023 ni mambo ya listi. Unakumbuka kipindi kile kila mtu alitoa listi yake. Kuna mwingine anakupa listi ya wasanii wakali wa Bongo Flava, kuna mwingine anakupa wasanii wakali wa movie, kuna mwingine anakupa listi ya ngoma kali. Yaani kila mtu alitoa cha kwake ili mradi tu listi ikamilike. Yaani kila mtu akitoa listi anatoa top 10, top 10, top 10, top 10, top 10 ya managers, top 10 ya wasanii waliofanya vizuri, yani kama nilivyokuambia. So this time around Baba Levo pia ameona nyie mliniona niko busy sana nilivyokuwa huko nje, naweza nikawa huku huku na bado nikaendelea kuwapa yale ambayo mnataka ya trend. Unajua mwaka 2022 tulipokea listi nyingi sana. So this time around Baba Levo ametupa listi nyingine tena. Okay, karibu sana, twende tukamwangalia Baba Levo naye na listi yake bana. Yeye ameamua kutuletea wasanii waliofanya vizuri. Sijajua amewapa nafasi gani, ila watu twende tu kanisikilize. Hii ni E-Trending ya Rick Media and nitakuja kukwambia kile chote ambacho Baba Levo amekiandika kupitia ukurasa wake wa Instagram. Twenzetu basi tukamwangalia Baba Levo ndugu yangu kupitia E-Trending ya Rick Media. Baba Levo yeye kupitia ukurasa wake wa Instagram ameweka kitu ambacho kinasomeka kama list. Hajakipa kichwa cha habari, ila ameandika tu namba 1 Diamond Platnumz, namba 2 Rayvanny, namba 3 Mbosso, namba 4 Marioo, namba 5 Zuchu, namba 6 Harmonize, namba 7 Kiba, namba 8 Jux, namba 9 Nandy na namba 10 Christian Bella. Ukianza kuangalia list yake hii Baba Levo, utaona wasanii wote wamecheza kwenye listi za wale wengine. Kasoro Jux hakuwepo kwenye listi ya Salam, lakini kwa Babu Tale alikuwepo. Lakini Christian Bella yeye hakuwepo kwenye listi yoyote, na nafikiri kwa hawakuangalia sana kwenye muziki ambao anaufanya Bella, lakini kwa Baba Levo yeye amemweka kwenye listi yake na amempa nafasi ya 10. Lakini nilichokipenda kwa Baba Levo, unajua Baba Levo siku zote naonaga kama anasimamia kwenye ukweli. Yaani mara nyingi nimekuwa na enjoy sana Baba Levo akiongea, kwa sababu ni mtu fulani hivi ambaye anaongea, sijajua kwenye issue zingine, lakini when it comes to kama mambo haya ya listi, ukimwambia kutajia wasanii wanaofanya vizuri hatojiweka yeye, kwa sababu ana sababu zake ambazo yeye mwenyewe anaona kwa hapa sistahili, nitakuwa nimewaibia watu, yani nitakuwa nimewaibia change kabisa. So kwenye hii list yake aliyoitoa yeye amesema, ameandika hapa chini baada ya kutoa hiyo list, amesema kwa kuandika sasa kwa njia ya maandishi, na ameandika nimejiangalia mimi nipo namba 101 na sio mbaya. Najaribu kusema kwa sauti yake, nimejiangalia mimi nimejiona nipo namba 101 na sio mbaya. Kaweka emoji amevaa zake miwani, hana muda, sijui unaelewa. Na ukiangalia kweli, jana nilikuwa na mtu, actually nilikuwa na Dravage cameraman wetu hapa na director, akasema unajua Baba Levo amekuwa chawa mpaka amesahau kama yeye ni mwanamuziki. Yaani ukipita kwenye peji yake utaona ana promote vitu vya watu wengine, anazungumzia watu wengine, lakini huoni kama yeye anajizungumzia kama ni msanii. Lakini ukiona hata nanili biography yake ya Instagram ameweka kama msanii, lakini pia ameweka yeye ni presenter wa Wasafi, na pia hapo ameweka link ya ngoma yake ya Baikoko. So biography yake inaongea kama yeye ni mwanamuziki, lakini ukianza kuangalia page yake kidogo inakuwa ngumu sana kuona kama ana promote kazi zake. Lakini hapa kwenye hii listi ameweka na ngoma yake ambayo inaitwa Baikoko, kama background ya hii list yake. Yani list yake inasindikizwa na ngoma yake ya Baikoko. Lakini pia kwenye caption ameendelea kwa kuandika, hii ndio hali halisi. Hawa Mungu awabariki, wana nguvu kubwa kwenye nchi yetu. Ila mwaka huu 2023 natangaza hali ya hatari. Sijui mmemuelewa Baba Levo. Yaani nafasi ya kwanza amempatia Diamond Platnumz, nafasi ya pili amempatia Rayvanny, nafasi ya tatu amempatia Mbosso, nafasi ya nne amempatia Marioo, nafasi ya tano amempatia Zuchu, nafasi ya sita akampa Harmonize, nafasi ya saba amempa King Kiba, Alikiba, na nafasi ya nane amempa Jux, nafasi ya tisa amempa Nandy, na nafasi ya 10 amempa Christian Bella. Lakini yeye hapa amesema nimejiangalia mimi nipo namba 101 na sio mbaya. Na kwenye caption ameendelea kwa kuandika, hii ndio hali halisi. Hawa Mungu anasema Mungu amewabariki, wana nguvu kubwa kwenye nchi yetu. Ila mwaka huu 2023 natangaza hali ya hatari. Kwa hiyo kama wewe ni moja kati ya watu ambao huwa wanaenjoy sana kumsikiliza Baba Levo kwa upande wa muziki, basi kuna hatari limetangazwa na Baba Levo, ambapo yeye anadai kwa mwaka 2023 ni hatari kweli kweli. So nimeona baadhi ya comments za watu kwenye hii post ya Baba Levo. Zingine ni negative, zingine ni positive, lakini zingine zinacheka tu kwa sababu Baba Levo apart from kuwa musician na presenter, yeye pia ni comedian mzuri sana. Kama unahisi una siku zako ambazo huzielewi ni mbaya na nini, basi fanya kuangalia clip mbili tatu za Baba Levo kwa sababu unajua zita made up your day. Baba Levo ni mmoja kati ya mtu ambaye ni mtu charming sana, yani ni mtu ambaye ni charming sana kwa maana hutoboeka ukimwangalia muda wote. So ukiona una bad day, make sure unapita kwenye ukurasa wa Baba Levo. Baba Levo bana lazima atakufanya uone siku yako ni nzuri. By the way, kuna mtu anaitwa Dickson Paul, yeye anasema kuna msanii anaitwa Sarafina ambaye anaitwa Fina sasa. Anasema anakuwa underrated sana, lakini kiukweli mwaka 2022 amekiwasha kwa ngoma kali kuliko hata huyo Nandy. Ni maoni yake huyu. Lakini kuna watu wengine nao wamecomment kwa upande wao. Kuna mtu anaitwa Mikausho Bukujero, yeye anasema yani Zuchu na Marioo wamemzidi King. Anasema wamemzidi King Ali. Ali ni fundi ndio maana mnamuogopa. Kuna mtu anaitwa King Choe, yeye amesema ila Baba Levo kanyosha mikono. Alafu kuna mtu anaitwa Mwaliambiwile. Sijui Mnyakyusa huyu anaitwa Mwaliambiwile. Yes, Mwaliambiwile. Anasema bora wewe nimekuelewa na ndo ukweli wenyewe. So ameielewa listi ya Baba Levo. Lakini huyu anaitwa Ali Omari, yeye anasema huyo namba 6 mnamwogopa sana kuliko hiyo 2. Huyu namba 6 nikimwangalia ni Harmonize, 2 ni Rayvanny. Okay, sawa. Kila mtu ana maoni yake, lakini haya pia ni maoni ya Baba Levo, na yeye hajasema kwa mwaka gani au ni wasanii waliofanya vizuri kwa mwaka upi au wanafanya vizuri miongo yote, no? Ila kwenye caption amesema hii ndio hali halisi. Hawa Mungu amewabariki, wana nguvu kubwa kwenye nchi yetu. Ila mwaka huu 2023 natangaza hali ya hatari. Je, hatari gani ambayo tutaipata kutoka kwa Baba Levo? Ni muziki mzuri au kuwa chao wa wasanii wengi au hatari yake ni ipi? Mimi sijui bana. Hiyo ni list ya Baba Levo, lakini pia ametangaza hali ya hatari. Jiandae kwa hatari yoyote kutoka kwa King.